Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa majiko haya banifu, ambayo majiko haya banifu ndani yake yana ruzuku. Kwa mtu ambaye ana kitambulisho cha NIDA anapata kwa bei ya ruzuku shilingi 7,500. Yule ambaye hana, majiko haya banifu yanauzwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kwanza ni majiko mazuri kwa sababu yanatumia mkaa kidogo, lakini pia hata kwa kuni yanatumia kiasi kidogo. Hivyo tunaishukuru serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea majiko haya. Kwa kweli tunasema asante, na mradi huu tunaomba uendelee ili kusaidia kupunguza changamoto za uharibifu wa mazingira.
Nashukuru sana kupata jiko la mkaa la ruzuku kwa shilingi 7,500, ambapo ningekuwa sio ruzuku ningenunua kwa 59,000, 59. Kwa hiyo nashukuru sana. Linabana matumizi, mkaa kidogo, tofauti na tulivyokuwa tunatumia, unakuta mkaa unatumia mwingi unaenda sana.
Kama dukani inauzwa kwa shilingi 56,000 na 56,500. Leo tumenunua kwa shilingi 7,500 kwa ruzuku. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na zaidi ya kusema kwamba rais abarikiwe tu kwa muda wote.
Naishukuru serikali kutuletea majiko bunifu ya ruzuku. Naomba wananchi wote waende wakanunue majiko bunifu kwa ruzuku.
Majiko banifu si sawa na majiko mengine ya kawaida, yana tofauti wake. Ili apate kuwa majiko banifu, ina maana kwamba kwa namna moja ama nyingine yanapunguza utumiaji wa nishati. Kwa maana kwamba kama ilikuwa labda utumie mkaa labda gunia moja, sasa utatumia nusu yake. Kwa hiyo atumia zaidi ya nusu ya nishati kwa kutunza mazingira. Zaidi ya yote yanahifadhi joto. Kwa kama tuna majiko aina mbili, kwa ni jiko la mkaa na jiko la kuni. Ukitumia jiko la kuni kama jiko la kuni, maana utatumia kuni chache. Kwa maana nyingine ni kwamba itakuwa sio kuni tena za kukata miti, kwa hiyo ni zile kuni za kuokota ndio ambazo zitatumika mahali hapa. Hali kadhalika kwa upande wa mkaa, tunatumia pia mkaa kidogo sana. Ina maana kwamba kwa kuwa mkaa ni kidogo, jiko pia lina uwezo mkubwa wa kutunza hiyo nishati. Kushirikiana na wakala wa nishati vijijini REA kwa mpango huu wa ruzuku kwa wananchi. Majiko yetu kwa bei halisi ni shilingi 59,000, lakini kwa bei ya ruzuku shilingi 7,500 tu. Kwa sasa tupo mkoa wa Katavi ambapo tunapaswa kugawa majiko 3,126 kwa halmashauri zote za Katavi. Tulianza na halmashauri ya Nsimbo ambayo ni Mpanda, ambako tumegawa majiko 1,042. Mlele pia tumefanya 1,042. Hali kadhalika sasa hivi tupo Tanganyika tunagawa majiko 1,042 pia. Mpaka sasa kwa halmashauri zote tushauza majiko 2691, hiyo ni mpaka jana. Kwa hiyo kutokana na lengo letu la kutimiza 3126 tumebakiza majiko 435 tu. Kwa mwitikio hapa ni mkubwa sana.
Katika wilaya ambazo tumeuza ikiwepo Mlele na Nsimbo. Liko wazi hapa ndani na lina mlango mpana huu hapa ambao ndio kuwekea kuni. Sasa watu wengi wanaenda kwa mafundi wale wanaochomelea, anachoma kibati anaweka hapa kwa size anayotaka yeye, anaitumia kwa kuni na kwa mkaa. Sasa.